Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Luck Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. I have a case of a lady called Ruth Kwamboka Nyakundi who has been working in Saudi Arabia as a housemaid. Anatoka Kenya kwa ofisi inaitwa Pure Travels Agency, na kwa bahati mbaya alipoisoniwa na bosi wake jana. Yeah. So huu mwanadada alipoisoniwa na bosi wake, na nimekuja hapa because I want to share this na tuweze kusaidiana. I know there are some people watching me. We have people from TikTok, people from Facebook watching me. I'm sharing this information because I want us to rescue this girl. Tangu akunywe hiyo chai jana, amekuwa akitapika damu, ametapika kutapika yake yote, lakini ilifika time akaenda offline. So I'm not sure kama ako hai ama amekufa, siko sure because when nili receive hizo clips zenye analia, hana msaada wowote. I tried to reach the agent wa Pure Travels, hakuna kitu alifanya. Alisema yeye hataki kusikiza mambo ya wasichana wa Saudi Arabia. Huyu ni mtu alikuwa amemuuza, ameenda kufanya kazi, saizi amepatwa na shida na kwa bosi wake, saizi mtu amepoisoniwa, agent anasema hataki kujua. So I'm sharing the information on my Facebook page, The Luck Mom Debra Nyanchoka, Pure Travels Agency. Naenda kupeana namba yao hapa hivi so that tuone kama huyu msichana anaweza kusaidika. Bado ako kwa hiyo nyumba, siko sure kama ako hai yenyewe. Hiyo nayo naweza kuambia, siko sure kama ako alive. So I want us to act. This is an emergency. We have to act. Tuone kama huyu mwanadada anaweza kusaidika. Let me do a shout out kidogo. Let me know where you're watching me from first. Then niendelee. Agal Toto, hi Luck Mom, Felistas Makorwa, Mary Goret anasema you have a good heart. May God bless you and your family. Thank you. Maggie Hope, hello, I'm watching from Riyadh. Namba ya ofisi. Ehe. Bashir anasema namba ya ofisi. This is what we do every time. The moment I share the number, you call that office. Mnapiga simu, unapigia huyo agent, umuulize kama anajua msichana anaitwa Ruth Kwamboka Nyakundi mwenye alipoisoniwa jana. Na huyo msichana, I want to tell people if you are working in Gulf na mmekosana na bosi wako, hata akufikie polisi, upigwe kwenda kwa gari urudi kwa hiyo nyumba, usijaribu kurudi kwa hiyo nyumba. Usijaribu kurudi kwa hiyo nyumba. Metrin is from Kitengela. So I want to share the number ya boss. Nataka kushare namba ya huyu Pure Travel Agency wa Nairobi, na nashare namba ya ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Ali Azim Recruitment Agency, so that tuone kama tunaweza saidia huyu mwanadada. Jiulize kama wewe unaweza kumsaidia. If you're watching me on TikTok, you can go to my Facebook page, The Luck Mom Debra Nyanchoka. That is where I'm going to share the numbers of those offices. Tuone kama tunaweza kusaidia huyu mwanadada. Agents, ukisikia mtu ako na shida, jaribu kuact because huyu ni mtu ambao ulimuuza pesa. Kama uliuza huyu mtu pesa, kwa nini hutaki kumsaidia? Mbona usisaidie msichana wako? Mbona usisaidie client wako? Tafadhali agents. Agents mnatu let down. Wasichana, ukisikia msichana analia, jua hiyo kitu ni serious. Wacha kuweka pesa kwa mfuko na unaachana na mambo ya msichana, unaanza kusema hutaki kusikiza mambo ya wasichana wa Saudi Arabia. Unataka kuwapeleka wapi? Si ulishawapeleka Saudi Arabia? Why don't you help them? So I'm sharing the number ya huyu agency wa Pure Travels Agency. Ndio hii. I'm typing out here on Facebook. Pure Travel Agency, wasaidie huyu msichana.
Apate kusaidika. Pure Travel Agency wasaidie msichana anaitwa Ruth Kwamboka Nyakundi, alipoisoniwa na bosi wake, na huyo boss, huyo msichana alishatoroka mpaka polisi, boss akamwendea na akamrudisha the same house. So finally aliamua kumtendea unyama. Lazima tusimame imara tukitetea watu wetu. Kama mtu ametendewa unyama, lazima tuseme, we are not going to keep quiet. Najaribu kuandika namba ya hiyo Pure Travel Agency. You have to act and help this girl. Huyu ni client wenyu mwenye aliwapatia half a million mkakula. Msinyamaza mkishasaidika. By the way, nimeweka namba ya Pure Travel Agency and I'm sharing the number of her boss. Number of her boss. Lazima huyo boss tumuulize kama alikuwa anataka mfanyikazi ama alikuwa anataka mtu wa kumaliza. If you see that number, pigia huyo boss, mtafute hata kama ni WhatsApp, mwambie apeleke huyo msichana hospitali, ama kama msichana kwa alive ampeleke hospitali na amrudishe kwa ofisi. Tumechoka kulilia wasichana wetu. Wasichana wanapitia mambo mingi pale Saudi Arabia saa zingine, lakini ukiona umeenda kwa ofisi ama kwa polisi, usikubali kurudi kwa hiyo nyumba. So ni kama ukiona wanakumaliza, kuna secrets wako nazo na hawataki watu wengine wazijue. So wanaona ni wewe peke yako unazijua, na wakitaka kukumaliza ni mara moja. So there is no way mtu anaweza kupoison na unamfanyia kazi. Hiyo hatuwezi kubali. I'm going to pin those numbers. Nimeweka ya boss, nimeweka ya Pure Travel Agency kwa Nairobi. Naenda kuweka ya ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Al Hazim. Kama ulisafiri na huyo msichana na unamjua, I've shared the link. Al Hazim Agency ya Saudi Arabia. Na peana namba zao ni mbili. Ujaribu tuone kama tunaweza saidia huyu msichana. This is what we have been doing as the Lucky Mum family, na inatusaidia. Inatusaidia, tumejaribu na inatusaidia na hatuendi kunyamaza. Kama tumekuwa tukitumia hii mbinu na watu wanasaidika, afadhali tuendelee kuitumia. So namba ya Saudi Arabia inaanzanga na positive 966. So hii ofisi iko na namba mbili na nazipeana zote, tuone kama tunaweza okoa maisha ya huyo msichana. She's our sister and we have to make this world a better place for everyone. It doesn't matter we ni maid ama we ni nani. You also need a conducive environment to survive in. So I'm trying to share the number ya agency. Hiyo agency inaitwa Al Azim, wako na namba mbili. I'm going to pin them in the comment section here on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. We need to help this girl. This is an emergency. Tafadhali, kama umeguzwa na story ya huyu mwanadada, let's help her. Tusichoke, tusichoke kufanya mazuri. Tusichoke hata kidogo. Yes. I want to pin them here. Wambo anasema amekufa haki Waarabu. Aha, unauliza ama unasema? Liberia man is saying we follow you guys from different countries, but you keep speaking your language. Oh, I'm sorry. I have to accommodate all my fans. Liberia man, what I'm saying, I'm sharing about a lady. She's working. She's a housemaid working in Saudi Arabia. She had a misunderstanding with her boss. She ran away to police station last week. The boss went and returned her to the same house. So yesterday, the lady prepared tea and she just kept her tea on the table and went to do something else. Coming back, she just took the tea and unfortunately the tea was poisoned. She started vomiting blood, and she has been vomiting all through, but unfortunately is that she's offline. I'm not sure if she's alive or dead. What I have done, I've just come here to share the number of the agencies because I tried to reach our agency in Kenya and they were like, the agent said, I don't care about what happens to those maids in Saudi Arabia. So I'm here because this is what we do online. We try to rescue those ladies. So this platform, we rescue those ladies online sometimes when it's an emergency like this.
We just come here online, we try as a family, we try to contact the boss, we try to contact the agency, both agencies in Saudi Arabia and Kenya. If they are not, if they don't want to respond to one person, maybe if they get many calls, they can be able to rescue the girl. So I'm here because we want to rescue the girl. So that is why I've come live here, because we want to rescue this girl. We are not sure if she's alive or dead. That is why I'm here. So if you see me speaking my local language, it's because I'm proud of my local language, and there are some people who don't understand English. Most of them, they understand Swahili, but it's okay. I will just accommodate all of you because you are my family. I can't discriminate like I have to speak only Swahili. So that is the reason why I'm here. So I'm here and I have shared the numbers of the office in my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka here. I'm just trying to mention my Facebook page because I'm also live on TikTok. So those people who are on TikTok, they be like, where have you shared the numbers? Their numbers are in my Facebook page where I'm live right now. We want to help this girl. So if we can combine efforts, we can help this girl. If you can't help this girl, if you don't have any means of helping this girl, you can share the video. She can get destiny helper from your share. We are not sure now. We are just trying our best to see if she can be helped. So that is why I'm here. So in case you see me speaking Swahili, just understand this is what is going on now, and we are trying to find help for this girl. Beatrice Namale, ukitoroka huwa unarudi aje kwa hiyo nyumba? Hiyo ndio mistake tunafanya. So once you have run away from your boss, maybe you have found yourself in the police station or in the office, don't make a mistake of going back to the same house. That is what I've been telling you kila wakati. Usijaribu kurudi kwa ile nyumba ambayo umetoka. Janet Kwamboka anasema hi mom. Mbona anamfanyia hivyo kweli? I'm just trying to read from TikTok. Aki, we are tired with Kenyan agents. Kenyan agents, you are disappointing your clients. Kenyan agents, you have to stand with your maids. You have to stand with your clients. Wao ndio wanafanya mnakula. So hatuendi kunyamaza. Ukisikia mtu amepatwa na shida, you don't care. You are also afraid of reaching these people, muambie this is not good. Why are you mistreating my client? Nyinyi hamsimami na wasichana wenyu, you are just keeping quiet. Tungoje mtu akufe ndio tukuje kusema mtu amekufa, this is what happened, which is not good at all. Hatuendi kunyamaza. I'm not going to keep quiet like niseme nimechoka, because hizi vitu zinaumiza sana. If you have made an attempt of calling Pure Travel Agency yenye iko Nairobi, let me know in the comment section, wale watu wenye wako Facebook, because this is what we have been doing na tunajua Mungu atatenda. Watu wanashangaa Wakenya tulikosea wapi? Every time tukiamuka kila siku tuseme Kenya, Kenya, this is what has happened. Ni vile watu wasimami na watu wao. From other countries, people are standing with their maids. Watu wakisikia their maids have a problem where they are, they just act. But Kenyan agents, you have decided to ignore your ladies. Why all that? Kwa nini mtu mbona, why poison your maid and she's working for you? We have to talk. Mary Naliaka, kilichokutoa kwa hiyo nyumba haijaisha, mbona urudishe huko tena? Anyway, healings are portion in Jesus name. Yeah. Hi, kuna story nilituma kwa message yako. Did you follow that lady? Leah Samuel, what was the name of the lady? Because I followed many stories, so utaniambia the name of the lady. May Lord see her through. That is what we are praying, because tunataka kujua kama huyo msichana ako alive. And why are these agents ignoring her? Na kama alikuwa na shida na watu au my agents, they don't care about what ladies go through, by the way. Wao biashara yako na agent huwa inaishia airport. Lakini saa hizi ukisikia kitu kama hiyo, emergency kama hiyo, na watu wenye wanafanya kazi Gulf, if you are maid and you are working in Gulf, please be careful on what you consume.
Usiache chakula yako kama yani kula chakula umalize ndio uende kufanya kazi. Hiyo kazi iendi mahali popote. Kazi iendi mahali popote, wewe ndio utaenda. Kazi iendi mahali popote. Kama unafanya kazi Gulf na kuna chakula, umeona kuna chakula, usiache ache chakula yako ovyo ovyo tafadhali. People are not good. Sio kila mtu anataka mfanyikazi. Not every employer needs a housemaid. Some other people need housemaids for different reasons. So don't accept like you have to put your food carelessly, uende ukafanye kazi ndio urudi kunini kukula chakula yako. It's not good. Usijaribu kukula chakula yenye umeacha. Watu wakuwe careful. What you consume, it will determine your health. Wewe ndio utaumia because kama ulikuwa sawa, huyu mtu unaona hamjakuwa na yeye vizuri. Kwa nini unaacha chakula ovyo ovyo? I'm not blaming the girl, but I'm also trying to create awareness. Watu wajue ukikula chakula yenye umeacha ovyo ovyo unaweza kuwa na shida. Kuna shida inaweza kupata. Mtu anaweza kuwa amekutega kwa muda mrefu amekupata. It's not good at all. Yani nasikia tu inaniuma like somebody mtu anamalizwa na mimi sina uwezo wenye naweza kumsaidia. The only way yenye mimi naweza kumsaidia is to share the numbers of our my agents, use my platform aweze kusaidika. Kama unaweza kuwa umepiga simu, kama unaweza kuwa umepiga hiyo namba ya Pure Travel Agency, nataka kuona kwa comment section kama kuna umeongea na huyo agent amesema nini. Tusichoke kusumbua hawa agents because this is what we have been doing na imekuwa ikifanya kazi. So kama unaweza kuwa umepiga hata ule boss wa Saudi Arabia, ask this boss, why do you want to kill our girl, our Kenyan girl, what's wrong? Jaribu kuuliza, hata kama una kizungu yoyote, jaribu kutumia hata translator, uandike kizungu na utranslate na Kiarabu. Tujaribu kusumbua hawa watu, kama huyo msichana ako hai aweze kukua rescued kutoka kwa hiyo nyumba. Kitu fani ni ile tu nilikuwa namwambia umekunywa maziwa, anasema hata maziwa hakuna, hakuna hata maziwa, wamefungia kila kitu. So imagine ndio useme tu maziwa ndio itamaliza sumu, lakini hata maziwa hakuwa nayo. Hasa kitu inaniogopesha ni vile alikuja akaenda mteja. Melody anasema yeye huwa anaacha chakula. Usiache chakula. Chakula yako ukipakuliwa, kula chakula hapo hapo. Wacha kusema unaenda kufanya kazi ingine. Mamake Edra anasema hi Lucky Mom, nakuombea sana Mungu akutie nguvu uendelee kutusaidia mama. I'm watching you from Saudi Arabia. Thank you. Kadas is saying never trust anyone in this world, only God has pure intentions to us. People need to be cautious. I'm sad. Very sad. Very sad. Watu usiamini mtu by the way, mtu mwenye amesha kutoa kwa polisi. Unajua hao watu wanakuanga na siri zao wameficha, na kishajua umegundua siri zake, atakukwamilia kabisa, aseme hutoki kwa nyumba yake kabisa. Hata akikuja kwa ofisi anasema we uendi mahali popote, unaenda kwa nyumba yake. Alafu akifika kwa ofisi anaanza kuitisha pesa mingi, anasema huyu msichana nilimnunua pesa mingi, nataka pesa zangu. Na hao watu wa ofisi, agent ni agent, agent ni agent, ni watu wanapenda pesa. Mtu alishakula hiyo pesa hata hana ya kurudisha, so anaona mtu anaumiza ni huyu msichana. Unapigwa mpaka unavunjwa hata miguu, unalazimishwa unarudi kwa hiyo nyumba, unaenda kuteseka zaidi. Melody anasema alafu olive oil pia iko sawa. Umesikia wale wenye wana, kama unaweza kujipata umekunywa kitu yenye ni iko poison, jaribu kukunywa olive oil. Melody ndiye anasema. So nataka tusaidie huyu msichana tu. That is why nimekuja live because hii sio masaa yangu ya kukuja live by the way. I have pinned the numbers in the comment section kwa Facebook page yangu because siwezi weka kwa TikTok. Watu wajaribu kupigia huyu agent wa Pure Travels mwenye hataki stories za wasichana wa Saudi Arabia. So if you are traveling to Saudi Arabia and you are planning to travel ukitumia hii agency inaitwa Pure Travel, just bear in mind ukifika pale hakuna mtu atakusaidia. Watasema hawataki stories za wasichana wa Saudi Arabia. Saa ile uko mgeni ndio wanataka uwapee pesa. Lakini saa zile umefika umepatwa na shida, hiyo ni shida yako, they don't care. Hawataki kusikia story ya wasichana wa Saudi. Sasa unakuwa msichana wa Saudi Arabia tena, sio tena client wao. Pure Travel Agency, Nataka mkuje hapa mseme hii ni defamation. Because hatuendi kunyamaza. Kwa nini? Why do we keep quiet and our people are dying? Kwa nini tunyamaze na watu wetu wanakufa? We are not going to keep quiet anymore. Patrick anasema watching you live from Kawangware 56 Nairobi. Congrats madam for your advice and God bless you more. Thank you. Nasikia tu ninaumia sana. Kwa wale wenye waliona nilikuwa nimepost hiyo kitu TikTok na nilikuwa nimepromise nitapeana details zangu pale, hizo details za ofisi kwa Facebook, of which I did, na saizi nimefanya. Na vile mimi nafanya na Mwethiopian amejaribu kwa kila mbinu nitoke kwa hii nyumba lakini ameshindwa. God help me. Beth Francis anasema. Na hata sio wa Ethiopian peke yake. Kuna watu wengine, hawa watu wengine Indomie, hawa watu wengine sitaki kuleta siasa hapa hivi kwa hii shida kama hii. Kuna wafanyikazi pia, hata kuna Mkenya mwenzako pia anaweza kupoison tu. Yaani ukuwe careful ukiona unaishi na mtu mwenye akutakii mazuri, be careful on what is going to enter into your body. Kitu yote yenye unaenda kuconsume na mdomo yako, be very careful kabisa. Mimi hiyo ndio naweza kuwaambia because lazima tuambiane. Kama ulikuwa umezoea uko careless na chakula yenye una consume, ujipendi, we ujipendi. Na ukiona hao watu hawakupeleki vizuri, jaribu kusema hata utakula chakula yako, ununue hata semolina upikange ugali ukule ukingoje siku ya kurudi kwenyu. Juu sasa ukiona mtu anaweza sema tu juu anaona hii chakula ni unapenda penda. Unapenda penda, atakumaliza. Atakumaliza. Ni wewe mwenyewe utaamua kuona nini nini ninafaa kufanya. Juu sasa unaona huyu msichana ameachwa, alikuwa mpaka jioni, unaona kama ilimwapenia asubuhi, akajaribu kuhangaika kutafuta usaidizi kwa magroups. Mimi nilipata information late at night. But sasa kujaribu mimi ni kama mimi ndiye alikuwa wa last kutumia hizo nini, lakini sikuenda tena kumpata online. So ninashangaa huyu msichana ni mzima ama hiyo sumu ilimumaliza. Hiyo ndio inanishangaza. That is why nimekuja na namba ya boss, nimekuja na namba ya agencies, tujaribu tuone, kwa sababu agents ako na power. Agents ako na power ya kusaidia msichana wake mwenye ako na shida, atakutrack akupate, kwa sababu sisi hatuna nini, but I have all our details. Lakini si yeye ako na power juu anajua mimi nilipeana msichana wangu kwa agent fulani ni Saudi Arabia. Hawa watu wa Saudi Arabia they know very well huyu boss ndio tulimpatia huyu msichana, so watamwomba msichana mwenye ako mzima. Koech Edwin, wacha nisome hii comment yako, lakini nitakwambia kitu moja. Koech anasema hivi, sio the first time nimeona unaandika hii comment hapa hivi. Unasema I remember there was a lady who said don't try to go to Saudi but ladies ignore her. So let them die because it's their wish. Koech Edwin, keyboard warrior, Mr. Keyboard Warrior. Wakati mtu ako na shida, sio wakati unakuja hapa na advice ya kusema watu wakufe because it is their own wish. Can you accommodate all the 100,000 Kenyan maids working in Saudi Arabia kwa boma yenu, uwalishe na familia zao? People are trying to get green pastures, lakini saa zingine mtu anaangukia bahati mbaya. Unaweza accommodate hao wamama wote wenye wako Gulf wapee kazi? Sometimes before you write something, before you practice your warriorness of being on a keyboard warrior, jaribu kujiuliza, what if it was your mother or your sister? Do you have a relative? Ulizaliwa peke yako hii dunia ama uko na marelatives wenye wako Gulf countries? Watu wanaendanga kutafuta green pastures, saa zingine wengine wanaangukia mikono mbaya, wengine wanakuwa na bahati mbaya. So kama huyu amekuwa na bahati mbaya, tunataka kumsaidia, unataka tufanye nini? Utalisha hao wasichana wote wenye wako Gulf? Utalisha hao mama wote wenye wako Gulf? Before you type, even if hata kama unataka kutrend, jaribu kutype kitu ina make sense. Huwezi sema ati it's their wish, let them die. Wakikufa utawazika ama utaletewa ukule. Let's be fair. Tusijaribu kusema because unataka kusema tu. Huyu ni msichana tunaongea, we are just speaking about life and we want to save a life somewhere. Unakuja na negative comment. I make sense. Violet anasema hivi, ukweli kabisa, kutafuta wanatafuta na bidii, lakini Kukusaidia kama saidia hawawezi kusaidia, mimi nafanya na Mkenya mwenzangu, lakini mimi siwezi kumfanya kitu mbaya. Unafaa ujue those bosses si ati wanatupenda. They don't like us at all. They love our services. They know Kenyan ladies are strong. Tunawafanyia kazi, lakini kuna zile vitu wako nazo secrets. They have their own secrets. So wakikukatalia ujue tu hawataki uende na hizo secrets mahali popote. Unless maybe umalize contract na uende. So hawataki uende kwa ofisi. Wengine ni wenye hawajai hawakangi na wafanyikazi. So akipata tu amekuweza kukaa na yeye hivi anakukwamilia. But how are we going to help our sister Ruth Kwamboka Nyakundi? Pure Travel Agency, you have to rescue this lady. If she's alive, you have to rescue her. We are not going to keep crying every time like wasichana wetu wanahangaika. What mtu unauawa na ulikuwa unafanya kazi. Mama yake alipigiwa simu, alianza kupiga tu nduru because hakuwa na namna. She has just stayed in Saudi Arabia for only 8 months. Hajamaliza mwaka, she's just 8 months old. Ukiona mchanga imekukataa, kama mchanga imekukataa ya Saudi Arabia ama any country where you are, amua hata kama ni kurudi nyumbani, urudi tu nyumbani. Usikubali kurudi kwa ile nyumba ambayo umetoka. Usikubali kurudi kwa nyumba yenye umetoka, hata kama ni kucreate drama. Even if it's creating drama, ukuwe wazimu, hata kama ni kwa ofisi hapa, hata kama ni kwa police station. So long as ujue tu penye nimetoka ilikuwa ni mahali mbaya na sifai kurudi huko. I'm trying to share this so that wasichana wetu waelewe. Mwana Nyerika anasema please saidia. Mimi ile uwezo niko nayo, I've tried my best. I've shared the information kwa sababu najua kuna mtu ataguzwa, sio kila mtu atakuwa heartless. I know the Lucky Mum family, we have never been disappointed. Mungu hajai to disappoint. We have done a lot and we are still doing. We are not giving up because this is our sister. Hatuwezi kumwangalia. It's like sasa saa hizi mimi nimepeana hii information na mtu unasema ah, wacha huyo mtu akufe because hauna utu ndani yako, lakini kuna ule mwenye atasema yenyewe like mom, hii credit niko nayo ya 10 bob, I have to wacha ninunue hata data ni contact you boss. Tukimcontact watu wengi lazima I'm very sure ata act, kwa sababu najua hizi ni vitu zenye zinafanyika, na hii inaonyesha kuwa kuna wale wasichana wanauawa within the contract na hakuna mtu atakuambia ni nini inaendelea. Lakini I always tell ladies, don't be afraid of sharing what you are going through. Don't just try before dying. Usijaribu kukufa ukiwa umenyamaza. Unaona, usijaribu kuogopa kama umenyamaza. Saa zingine unasema kama hii comment ya huyu mwanaume inaweza kuwa imekera wengine, wanasema wacha nikufe mimi na shida zangu, watu watasema mimi ndio nimejitafutia. Hakuna kujitakia. Kama uko na shida, just try before dying. Sema tu, sema tu, hata ukikufa watu watajua wenyewe you tried your best, ulisema huku nyamaza. So inaonyesha kuna watu wako hapa hivi kwa sababu ya watu wengine wako na roho mbaya, mtu anasema wacha nikufe tu na shida zangu. Usikufe na shida zako, you need to speak up. Tumekuwa tukifanya hizi vitu na zinaendelea na hatutachoka because we have rescued many as the Lucky Mum family and we are not going to keep quiet like sasa hiyo sasa ikae. Hapana, huyu pia ni kama wale wengine wenye tumewasaidia. Miriam anasema mwenye yeye anaongea vibaya aongee, ikiwa ni sister yake ataongea hiyo, Mungu asaidie watu wake. Sara anasema aki Mungu awasaidie, imagine wanatoka kwenda kutafuta kusaidia familia na wanakumbana na mambo haya. May God help them. Mungu akutende mema siku zote za maisha yako. Queen Berry anasema kutoka TikTok, thank you mama kwa kung'ang'ana maisha ya wasichana wetu kule Saudia Gulf. God bless you. Thank you. Naona mtu anauliza, Manuel anauliza what happened. This lady alikuwa anafanya kazi kwa huyo Mwarabu alikuwa anamtesa akatoroka. So kutoroka akaenda polisi. Sa huyu boss, unajua ukifika polisi huwa wanapigianga boss. By the way, the moment you reach at the police station na unapigia boss wako anakuja, piga nduru kama wazimu. Usitoke hata kama ni kutoa nguo. Create ile drama itaokoa maisha yako. Usijaribu ati juu amekuja na polisi, unapigwa unaingizwa kwa gari cha nguvu. Usikubali, usikubali kuingia kwa gari cha nguvu. Saa huyu msichana aliingizwa kwa gari cha nguvu, saa hizi unaona kenye huyo mwanamke amemtendea.
Hatuwezi kubali, hatuendi kukubali mambo kama hiyo. Hatuendi kukubali hata kidogo. Because hata sisi ni binadamu. Nancy anasema God will bring someone that will help that girl. Kuna destiny helper will come now, tunamuombea. Amen. Hata kama wewe haujiwezi, unaona hutamsaidia, share the video, because ukishare the video namba zitapatikana, na destiny helper ni ako tu kati yetu, lakini hatumjui ni nani. Kuna watu wamesaidia. Kuna watu wamesaidia. We have been doing this like this. Mtu anasaidiwa tu. Kama wewe hutaweza, you can share the video. Mwenye ataona hiyo video atapata namba ya Pure Travel Agency. Ajaribu. Kuna watu wako kwa serikali wanaweza wataguzwa na hii story, because wewe hutakubali ati uone mtu wenu hakuwa mgonjwa. Ameteswa, ameteswa, amerudishwa the same house. Ndio huyu amepoisoniwa tu kama mchezo. Ameanza kutapika damu all through. Then kidogo kidogo anapotea, anaenda offline. Sasa tunajua ni nini inaendelea. Inaumiza. Inaumiza sana, na wasichana wetu wanahangaika sana, and we have to speak up. We have to speak up. Tuko na space yetu as maids, we have to speak. Hakuna kitu, there is nothing like keeping quiet. We have to speak what is in our hearts. Lazima tuongee. Hatutanyamaza. Mara anasema thanks the luck mom for your reaction. Mungu amlinde msichana kwenye yako. Yeah, ndio naambia watu tusinyamaze. Mimi nimeona the Lucky Mum family, we have been doing this na imetendeka. Like the other, ule msichana alikuwa anataka kujimaliza the other day. Tena wakampeleka kwa nyumba ingine kwa lazima. Wakati tuliingia hapa live na tukajaribu kuongea na hao watu, ule msichana alirudishwa ofisi na atafika nyumbani tu hivi karibuni. So ile kusaidia yenye mtu anasaidia, huwezi jua kama ni wewe simu yako ilifanya huyo mtu akasema wacha nirudishe huyo msichana kwa ofisi. Charles anasema naomba nguvu za Mungu zikamshukie huyo msichana in Jesus mighty name. Amen. Hata mimi naomba hivyo. Inauma sana, inauma. Inauma. Unajua na imagine sasa mimi siwezi kumsaidia na ako na shida kama hiyo. I went through a lot in Saudi Arabia. So siwezi taka what I went through na watu wengine wapitie, because I'm in my country, I can speak. I have freedom of speech. I'll speak for those ladies who can't speak for themselves. Watu wanauawa, watu wanauawa na lazima tuongee ukweli. Hatutanyamaza. Agents, you have to act. You have to rescue your girls. Haina haja unatuma msichana kazi, ukishapewa pesa, ukisikia kuna shida unasema I don't want to listen anything coming from Saudi Arabia maids, Saudi Arabia girls. Wakati unawachukua hapo sasa unapigia mtu simu mara mingi, umechange mind. Medical kubwa ni leo, medical kubwa ni kesho. You have to be in Nairobi hii wakati. Lakini msichana akishapanda ndege, unamwachanisha tu kwenda huko, anasema acha ajikufie. Hatuwezi kubali maneno kama hayo, agents. You need to act. Mimi kwanza nikipata agent mwenye afanye kazi yake, sifanyi kazi serikali. I'm doing this voluntarily because I want to make this world a better place for all maids wenye wanasuffer. So agents wenye wanakujanga inbox yangu kuniambia ni defamation, I'm ready for you. Hatutaenda kuangalia wasichana wanateseka. Mtu anauawa unasikia tu kwa sababu hiyo pesa yake ilishaisha ikaenda na upepo, so you don't care. Unaona tu sio wa maana tena, you are busy looking for new clients na mtu wako anakufia huko. Kuna cases zingine unasikia tu hizi ni genuine, somebody could have helped because you have powers. Sijafurahia by the way. Sijafurahia. Kama uko TikTok na uko pale kwa Facebook page yangu The Lucky Mum, kuja kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, uchukue namba ya agency ya Pure Travels. Ongea na huyo agent umwambie msichana ulituma Saudi Arabia 8 months ago, anaitwa Ruth Kwamboka Nyakundi, alipoisoniwa kwa chai jana. Akaanza kutapika damu, right now she's offline. Na wakati ulitafutwa ulisema unataka kusikiza stories za wasichana wa Saudi Arabia. What exactly unataka kusikiza wa country gani? So that tujue tusikusumbue zaidi. Kama wewe utaguzwa, uambie huyu boss, uambie boss wa Saudi Arabia, umuulize why did they want to kill the Kenyan maid in their house? What is going on? What is wrong? Tujue. Because even these bosses, they wanaonanga tu ni kama we are just there to be used. Kama mtu atakumaliza, they will, wengine watakurep, wengine watakuua, hivyo tu, wengine wakutoa kafara na story ishe.
Festus anasema start a genuine company in Kenya, that is the only way to help. We can. We can. Kila kitu inataka, kila kitu ni pole pole because we have to try our best. Hatutaachia tuseme watu walikatazwa wasiende. Watu wako na shida, people have problems zenye zina mtu anasema yenyewe baadaye niende kuiba, wacha niende nitafute. Watu wanajituma tu roho safi, mtu anajituma ajui anaenda kupatana na nini. But sometimes pia vitu zingine, let's say no to premature death kwa wasichana wetu wenye wako Gulf countries. Usiende, usikubali urudi kwa hiyo nyumba umetoka, hata iwe nini, kataa. Kuna watu wako pale maofisi, we have also Kenyan supervisors, African supervisors wenye mnapenda kuongeza sukari, watu wanateswa na wanarudi the same house. Uko tu hapo hivyo, you are a supervisor and you don't care. You just want that lady to go back to the same house. Masi anasema aki agent wa Kenya wengi ukiwaambia unapitia wanakuambia uvumilie tu, hapa yao ni pesa, lakini Mungu atawalaani. Sure. Nasri Bismillah anasema hi like mom watching from Riyadh. Saa hizi Kisumu imekuwa wazi sana, so watu wa take care wakati unaanza kutofautiana na bosi wako juu hawa Waiguru beti mama inakwanga ni juu ya kadama. True. So watu wakuwe very careful. Utaenda na wataadvisiana wao kwa wenyewe waseme if this is what this maid is doing to you, maliza. Na hivyo unamalizwa. Kwanza Beti mama iko na maneno mingi. Charles anasema maandiko yasema usikubali mchawi akaishi uhai, huyo amefanya hivyo. Oh my God, huyo ni mchawi, uchawi wako utamrudia. Na mi naomba tu, mi nataka tu nikikuja live hapa hivi niseme nyewe The Lucky Mum Family mliweza, ule msichana amepelekwa hospitali, ndio huyu anaongea. Yani hizo vitu ndio mimi natakanga kusikia. Sitakangi kusikia ati kuna msichana saizi amewekewa sumu na anatapika damu na hakuna mtu anamsaidia na hata wamefungia maziwa. Yani hana ile kitu yenye inaweza mrelieve. Yani nasikia tu, nasikianga tu nimeishiwa tu kabisa. Mi nataka tu kusikia huyu msichana amesaidika, she's fine, amepona, ndio huyu ako hapa, ndio huyu ako hapa hivi. Sio ati hatutakuwa tunafurahia tukisikia wasichana wetu wakihangaika, wasichana wetu wakiteseka mikononi mwa watu wenye who are not appreciative. Hii ni sacrifice I'm trying at least to give back to the society. Kama mi sikusaidiwa, sitaacha wasichana wetu pia wakose kusaidiwa. Hiyo ndio ninasema tu kila wakati. Kama mi sikusaidika, I'll have to try nisaidia hata kama ni mmoja. Even if it's one person. Kama kuna mtu wa The Lucky Mum Family ameguzwa na hiyo story ya huyo msichana, na kuomba upige Pure Travel Agency wako huyo msichana. Hiyo namba ya Kenya haingii. Hebu jaribu ya Saudi Arabia hata kama ni WhatsApp. Nasikia mtu anasema hiyo ya Kenya haingii. Na watu wenye wanaona kama ulienda na hii agency inaitwa Pure Travel Agency. Kama kuna mtu ako na ile namba private ya hao watu. Najua kuna watu wako hapo hivi na wanasema like mom, hiyo namba haifanyangi. Najua namba yenye inajua inafanya itaingia. Kuja kwa inbox yangu, hata usichelewe. Hata usichelewe, niambie tu like mom, hii ndio namba inaingia. Uone vile tutasaidiana. Tafadhali. Kama uko na namba yenye inaingia, kuja kwa inbox yangu tusaidiane watu wangu. Acha ni malize hii show. Hope nikikuja next tutakuwa tumepata msaada. Huyu msichana atakuwa amepatikana, hata maybe kama ako offline apewe hata yani hatujui. Mimi yaki mimi namuombea tu awe mzima tu peke yake akuje kutuambia ni nini ilikuwa imefanyika. Mimi hiyo ndio namuombea peke yake. Na kama unataka kumuona msichana, nimeweka link hapo, utaenda umuone pale, kwa sababu sitaweza kushare link video nikiwa live. Imeishia tu hapo kwa Facebook, unaweza muangalia tu huyo msichana. Inaumiza but tuombeane. Na kama unafanya kazi Gulf, maombi ndio ngao. Make sure you pray every time. Evelyn Katusha alipatikana. Kama ulichelewa, ni kitambo sana, alikuwa anaitwa Jacqueline, hata sio Evelyn. Jacqueline alipatikana. Oh my God. Let's pray for our ladies. Kama unafanya kazi Gulf, jaribu kuomba. Mungu atatenda. Na naomba tu Ruth awe mzima, aongee, aseme this is what happened na niko kwa ofisi, niko sawa. That's my prayer. Na najua pia ni maombi yako pia wewe.
Nimechoka. By the way, nimechoka kwa sababu hiyo kitu inaniumiza. Hii ya Saudi wanasema wamepewa full document, passport na namba ya ID na ya passport. Hii ya Saudi wanasema wapewe. Okay, I have all the details by the way. Thank you, Mercy. I have all the details. Kama wamesema hivyo, let me again get back to them because hawako wanachukua simu. Ule wa Kenya alisema hataki stories za ya na tena hiyo kitu ndio imenifinya sana, nikasema I'm going to expose you a million times. Travel, Pure Travel Agency. Let me send all the details kwa hiyo ofisi ya Saudi Arabia. Kuna matumaini. Tukipiga wengi, msichana atasaidika.